Ofisi hiyo imetaja kwamba tarehe 24 ambayo ni siku ya kesho mchana, imetaja kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitakwenda kutoa maoni mbele ya kikosi kazi. Kufuatia taarifa hiyo ya msajili wa vyama vya siasa, vipo baadhi ya vyombo vimechukulia kama vile Chadema itakwenda mbele ya kikosi kazi kutoa maoni siku ya kesho. Naomba umma ufahamu tu na wanahabari ufahamu kwamba Chadema haitakwenda kesho tarehe 24 kwenda kutoa maoni mbele ya kikosi kazi. Msimamo wetu kuhusu mchakato unaoendelea wa kikosi kazi ni ule ule, haujabadilika.
Mei 20, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ilitoa ratiba iliyoonyesha tarehe kwa vyama vya siasa kutoa maoni yao mbele ya kikosi kazi kilichoundwa na Rais Samia kukusanya maoni kuhusu masuala mbalimbali ya kisiasa. John Mnyika, katibu mkuu wa Chadema, ameendelea kusisitiza kuwa msimamo wao hautobadilika kutokana na kutokubali baadhi ya hoja zilizoainishwa na kikosi kazi hicho kuhusu katiba mpya kusubiri hadi baada ya 2025 na ile ya mikutano ya hadhara ya siasa kutungiwa kanuni.